Hivi ni sahihi kumwambia mzazi wako ambaye baba au mama, umenikosea mama au baba umenikosea?
Ndio, ndio.
Eh? Huyu anasema ndio, wewe?
Hapana.
Huyu anasema ndio, huyu anasema hapana. Hivi ni sahihi kumwambia mzazi wako umenikosea?
Mm.
Eh?
Yes.
Wewe ushakumwambia?
Hajawahi kunikosea.
Hajawahi kukosea? Wewe tangu uzaliwe hajawahi kukosea?
Mm-mm. Mm-mm.
Kwa hivyo wote ambao unafanyaga hivyo ushenzi ni kweli yani?
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Ah, kwani hujawahi kufokewa?
Sana kwa labda nimekosea mimi.
Eh.
Mm.
Kwa hivyo wote ambao unakoseaga ni kweli.
Vingine nakuwa labda hana uhakika lakini ndio hivyo.
Lakini ni kweli.
Mm. Hana uhakika labda kama sijafanya mimi lakini nakubali kwa sababu anakuwa labda
Eh. Lakini mzazi anakosea.
anakosea. Na hapana.
Mzazi akosei.
Hapana.
Kwa nini? Kwani mzazi akosea?
Yaani mzazi kwa mtoto?
Eh.
Hapana.
Akosei.
Mm.
Ah, mimi hiyo kauli mimi sikubaliani nayo.
Ni kweli mzazi hakosei.
Kwamba akikosea, yani akinikosea mimi nimemwambia, ah, mimi nampanga, mimi simwazi.
Mzazi eh. Eh.
Mimi sinaga mbili, sinaga mbili kwenye moja.
Unaambia?
Kwa sababu huwezi kunipiga. Ah, nampanga.
Eh. Eh, baba bana hapa.
Yaani afu mimi mzee wangu ananiheshimu sana. Kwa hiyo nitachomwambia mimi lazima nisikilize. Kwa hiyo akinikosea mimi namwambia mzee, moja mbili umekosea.
Eh.
Umezingua hapo pakubwa. Naambia mwanangu, wewe mshikaji wangu, sorry, sirudii hivyo, niliteleza, mimi ni mtu mzima, naambia mtu mzima dawa hivyo basi kishikaji tu.
Eh. Eh, hapo hapo ni unyama, umetisha.
Ni sahihi endapo atakapokuwa akafanya kitu ambacho sio sawa, basi unamwambia.
Eh. Eh. Kwamba mzee una kikao na wewe.
Unamwambia babako, mamako, nimekukosea, umenikosea.
Eh.
Eh.
Kwamba na kikao na wewe, nataka tuzungumze, lakini umefanya sio.
Ndio.
Eh?
Eh.
Ushawahi?
Eh?
Ushawahi?
Ah, mimi sijawahi.
Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi.
Waje kukosea?
Hajawahi kunikosea. Mzazi wangu hajawahi kunikosea. Mzazi hakosei.
Mzazi akosei?
Mzazi hakosei.
Mzazi akosei?
Mkubwa hakosei, sio mzazi.
Mkubwa.
Mkubwa hakosei.
Kweli?
Kweli.
Lakini anakosea.
Hakosei.
Ah.
Kukosea anakosea endapo mimi na wewe, kama wewe hapo wewe mdogo wangu ukanikosea mimi hapo, sawa, wewe umenikosea.
Eh. Eh. Lakini wewe huwezi kunikosea mimi.
Lakini siwezi.
Wewe imeandikwa wapi? Mimi sikubali kwa hii, sikubali kile neno fulani.
Inakubalika, kwa nini isikubaliki?
Kwamba mzazi akosei.
Akosei.
Ah,
Mzazi hakosei.
wakikosea?
Hakosei.
Akikosea akosei. Wakikosea akosei.
Anakuwa hakosei kabisa yani. Hata kama amekosea anakuwa hajakosea.
Unaanza na huyu ndio. Kwa sababu gani?
Kumwambia mi ni mzazi na ni binadamu na mapungufu.
Eh.
Kama ambavyo natakiwa kumkosoa mtoto wangu akikosea, basi na mimi ninapokosea natakiwa aniambie kwamba mama, hapa hujafanya, japo kwa lugha ambayo sio lugha ile ya bibi kwambia wewe, yeye anatakiwa anikosoe mimi, au unaweza kumkosoa mzazi wako.
Kwambia mama hapa umezingua, umekosea.
Unategemea sasa unaishije naye? Mimi namwambia bi mkubwa wangu, bi mkubwa hapo umefanya mafekecha ambayo sio.
Ulisha kumwambia.
Alafu naye anasemaga wewe mwanangu kausha nimezingua.
Wewe. Eh, wewe umesema hapana. Kwa nini umesema hapana?
Mi naamini mzazi huwa hakosei.
Anasema mzazi hakosei.
Hakosei kwa sababu kwanza yeye ameshaona jua tangu hata kabla hujazaliwa.
Ehe.
Kwa hiyo ameona vitu vingi, amepitia vitu vingi. Sasa wewe mtoto uje umwambie mama, yani mzazi kwamba yani umekosea, aisee, mi kwa kweli hapana. Mi sijawahi kuona hivyo.
Kwa hiyo hajawahi kukosea mzazi wako.
Hata kama amekosea, lakini kuna jinsi ya kuweza kuongea.
Aha.
Bwana mama hapa, da mama hapa umenikosea kidogo.
Sasa ndo hivyo ndo ushamwambia
Lakini sio ile mtoto kumwambia mama yani, yani mama hapa umenizingua bwana.
Ah, yaani ile kumwambia bana mzee nina kikao na wewe.
Kuna language fulani.
Bana baba nina kikao na wewe. Eh, mwanangu vipi? Tukae kwanza tuzungumze. Mzee umenikosea.
Sio kwamba nina kikao na wewe.
Eh, wewe umeenda kikao na wewe.
Wewe ndio unamfuata, unamwambia baba samahani. Bwana baba nina jambo nataka niongee na wewe.
Eh, jambo gani?
Bwana baba, juzi ile kuna kitu umeongea lakini baba kile kitu umenikwaza. Mimi sijapenda baba, yani huwezi kusema moja kwa moja kwamba umekosea.
Umekosea. Umekosea. Si amekosea lakini
Hiyo kauli mi huwa naonaga sio rahisi sana kuitumia kwa mzazi.
wanakosea.
Sawa, lakini mara nyingi mie huwa naamini mzazi huwa hakosei.
Lakini wanakosea lakini.
Wanakosea ndio, lakini huwa naamini hawakosei.
Sasa wanakosea kila wewe, mbona unatuchanganya?
Ah ah, mi huwa naamini mzazi huwa hakosei.
Ah! Ndugu yangu.